Hata 100 sijachukua.
Haukupata?
100, shilingi 100. Yaani wewe dondosha hata ile senti dondoke chini, sijawahi kupata. Sasa yeye kila siku anaambia mimi naimba Kiingereza vizuri. Umeleta nini hapa Tanzania?
Kati yako wewe na Harmonize, pia akiwemo msanii mkubwa wa muziki Awilo. Watu walitegemea kuona kolabo nyingine ama pia wategemea kuona kolabo nyingine kati yako na Harmonize ikifanya vizuri zaidi ya Attitude.
Pazito hapo.
Kwa nini H.BABA?
Unajua kitu kizuri ni kile ambacho kinakufaidisha hata wewe. Baadhi ya Watanzania wamekuwa wanafiki sana. Mimi nataka niwaambie mashabiki wengi baadhi mmekuwa wanafiki sana. Na unafiki ndio unaharibu sanaa yetu.
Okay.
Sherewa. Hakuna kitu kibaya kama unamnafikia mtu ambacho kina uhalisia zaidi. Mlihisi mimi sijui nitakuwaje, sijui labda sijui nichukie nifanyeje, hapana, lakini mlifanya kitu cha kitoto sana kwa sababu mnamuunga mkono mtu ambaye kakosea. Ushaelewa? Yaani wewe unashiriki kumuunga mkono, unaona kabisa yule mwizi kakamatwa na ameua mtu ndani, alafu unasema mwacheni akimbie. Sio ustaarabu. Wengi walitazama zile tuzo zilifanyika, wengi walimuona Harmonize anaenda kupokea zile tuzo. Tuzo imeandikwa collaboration bora ya East Africa, Afrika Mashariki na Kati.
Yes. Yeah.
Wimbo bora ni Attitude.
Yes.
Likatajwa jina langu, likatajwa jina la Awilo Longomba. Msanii kafika pale, kashika tuzo, anasema nashukuru sana kwa tuzo hii, lakini namshukuru sana Kajala. Sasa rudi kwa wananchi sasa. Waonyeshe chorus aliyoimba Kajala hapo ndani, waonyeshe verse aliyoimba Kajala hapo ndani. Mimi sikupenda. Ule ni utoto. Jasho langu mimi
Yeah.
unalifanya yani kama kitu cha kawaida hivi, yani kama H.BABA nani yani. Wakati huko kijijini unanisikiliza mimi. Umekuja nimepambana maisha yako, nimemaliza kazi yangu mimi, hata ni wimbo wangu mimi mwenyewe. Ulibadilika jina tu mwishoni akasema tufanye nimekushirikisha wewe.
Oh.
Kwa sababu ya watu nini wapokee vizuri. Sasa usinifanye mimi kama mtoto. Ushaelewa? Haya basi wewe una shida na H.BABA. Achana naye. Sawa? Wewe una shida na mimi, achana na mimi. Usinitaje mimi. Haya, Awilo Longomba kakosea nini? Kila mtu aliona, lakini watu walikaa kimya, yani kama vile wanamsifia ujinga. Usisifie ujinga. Kazi hajafanya peke yake. Kazi na jasho la watu, watu wametiririka jasho. Watu wameumia. Kuna nguvu zetu mle ndani. Haya, Awilo kakosea nini? Kaka wa watu. Legend mwenye heshima zake Afrika nzima. Ukitaja ma legend wenye heshima Afrika nzima, top 5, Awilo Longomba yumo. Awilo akitua Nigeria, wewe unayemuona mkubwa kwako, kwa yeye anaowaogopa, wanapiga magoti chini, wanavua na kofia. Kuanzia Davido, Wizkid, ingia kwenye clip zake utaona P Square wote, wakina Tiwa Savage wote. Ni kwa sababu gani? Yule ni legend kweli, ana heshima na mle aliimba kwa heshima. Haya basi, H.BABA una shida naye, mweke pembeni. Awilo amekosea nini? Kutamka tu kauli, jamani, mimi nashukuru tuzo hii kwa sababu watu wamepiga kura sababu yetu sisi, mashabiki zetu sisi.
Yes.
Watu wamesupport kitu sababu H.BABA anatokea kandaziwa, watu wakandaziwa wote wamesupport kupiga kura na hivyo vitu vyote. Na wewe watu wako sasa wa nani wa kusini wenyewe wameingia mle, ni sahihi kabisa. Heshimu sasa jasho la mtu. Namshukuru, nawashukuru waandaji wa tuzo, namshukuru Kajala. Sio kwamba sisi tumependa hizo kauli.
Kwa hiyo zilikuwa ni kauli tata.
Siongei kwa sababu mimi na shida na Kajala. Kajala dada yangu, mshikaji wangu, namkubali sana. Naongea kauli za huyo ex-boy wake ambaye asiyekuwa na uelewa wa kuelewa kwamba hii ni tuzo ya watu, inahitaji heshima. Yaani wewe uimbe wimbo na mtu alafu unaenda kutaja pale sijui mpenzi wako. Nani amekuuliza sasa ni kwamba kwenye tuzo sijui kunahitajika sijui maravidavi sijui ya kuambia watu? Nani mshamba wa mapenzi? Kujichoresha tu. Haya, nini kimetokea? Leo kila mtu uko kushoto, huyu uko kulia. Tuzo yetu uliipa doa gani?
Sasa kama anajijua alikosea, arudishe tuzo, sababu tuzo sio yake.
Itakuwa ni rahisi.
Si itamfikia, tuzo sio yake. Mimi ndo nawaambia tuzo sio yake. Mimi ndio mwenye tuzo, sio yake. Wimbo ni wa kwangu mimi, sio wa kwake. Ushaelewa?
Yes.
Alichotumia yeye ni kutokuwa na makubaliano kati ya mimi na yeye, kwa sababu wimbo jina limebadilika siku tunafanya video na ile video tulikuwa tushafanya Moshi, tumeshamaliza video. H.BABA featuring Harmonize. Alivyoingia Awilo tuna shoot, bado wimbo ni H.BABA featuring Harmonize na Awilo. Tukatuma ka clip fulani hivi kama sasa tunafanya mazoezi hivi, kale kakaenda kusimama, kaka trend, kakapasua, yani kaka bust. Ile ndio ikamstua sasa. Ndio akanifuata. Tena amenifuata niko na familia. Tanzania yetu hapa, Afrika huyu hapa. Ehe, na mama Tanzania alikuwepo. Echi, njoo tuongee kidogo. Nikawa bana, vipi poa, inakuaje fresh? Bana, hii ngoma kwa hali ulionao sasa hivi ukisema umetushirikisha sisi haitakuwa na nguvu kwa watu wanavyokuchukulia. Iwe mimi nimewashirikisha nyinyi alafu huyu Awilo tushamaliza naye, tutabaki mimi na wewe. Mimi na wewe tuko pamoja, kitakachopatikana ni cha kwako. Hiyo ndio asante yangu mimi. Kaambia fresh.
Kwa mkakubaliana.
Angalia sasa, hayo ndio makubaliano ya wasanii wote unaonaga wote wanafanya kazi. Huwa ni hivyo. Simple tu, sio naomba karatasi hapa andika hapa. Hatunaga sisi hayo mambo. Kwa sababu Mtanzania ukimsogezea karatasi anatafuta baadaye afanye na wewe tena, anamtafuta mwingine ambaye ataleta karatasi. Tunapoelekea ndo tunaelekea pazuri, ndio tutaweka karatasi kwa karatasi. Zamani hivyo vitu havipo. Ni mdogo wangu na mheshimu, ananiheshimu fresh. Goma likatoka. Hata 100 sijachukua.
Haukupata?
100, shilingi 100. Yaani wewe dondosha hata ile senti dondoke chini, sijawahi kupata.
We, kweli?
Sawa. Na unaenda kwenye tuzo tena, unachukua tuzo, haututaji sisi. Yaani hata ku appreciate tu kaka zako kwenye hiyo kazi. Hapana. Nikwambie kitu. Jasho la mtu huwa limwachi mtu salama. Hata siku moja. Kuna kauli inaweza ikakujengea maisha marefu ya sanaa yako, na kuna kauli inaweza kuvunja maisha yako marefu ya sanaa yako. Nilimwambia tu ulichokifanya, si una nguvu, si watu wanakusikiliza, mashabiki wako sasa hivi unao wewe, watageuka wote, utawakosa. Leo kiko wapi? Si mashabiki wamegeuka wote, si anahangaika naye kama mimi, ndiye ajifunze. Hayo ndo maisha ya sanaa.
Kwa akihitaji mzungumze mwe sawa.
Namuelewesha tu maisha ya sanaa jinsi yalivyo. Mheshimu kila mtu.
Lakini kuna ile kauli ambayo Hamu alizungumza bwana, akasema mwaka huu lazima alete tuzo za Grammy. Hapo twende hapo H.BABA. Tuzo tunaipata kutoka kwa Harmonize ya Grammy.
Labda tu nimpe taarifa kwamba wimbo wa Attitude isingekuwa kelele zake ndio wimbo ambao ulikuwa unaleta Grammy.
Okay.
Kabisa. Una deserve kuleta Grammy kwa sababu ni Afro pop ambayo dunia nzima wanacheza. Sasa hiyo Grammy sijajua, labda drama ndio inakuwa Grammy.
Kwamba drama?
Drama ndio inakuwa Grammy siku hizi.
Anazungumzia tuzo ya Grammy ile yenye uzito wake ile.
Grammy. Grammy au drama?
Grammy H.BABA.
Taarifa tu ipo hivi. H.BABA kaachia wimbo unaitwa Kompa. Leo ni siku ya tatu. Tayari nimeisha kabidhiwa certificate, yani cheti cha wimbo bora, na kuna tuzo inakuja ya wananchi. Yaani wananchi mashabiki wanamletea tuzo H.BABA, ndo wimbo bora wa wiki Kompa. Hakuna msanii kaisha kukutana hivyo vitu ndani ya kazi yake. Na cheti mtakuja kukiona kimetoka kwenye media moja kubwa sana. Wanajua wao walikiona nini, wameona nini kwa H.BABA.
Kwa sababu ya Kompa.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo Kompa mimi ndio ningekuwa yani mvue H.BABA afile Kompa ndio ningekuwa mfanya kama Diamond hivi. Yani vuta picha ingekuwa wapi sasa hivi? Pengine mi promo yangu ni tia maji tia maji ndogo ndogo tu, nasaidiwa na watoto wangu wa Tanzania anahangaika, Afrika anahangaika, na baadhi ya media wananisupport. Watu wanapambana, tuna wananchi wanaenda kule wananisupport. Ni dusko dusko tu.
Lakini lile sasa ndio lingepigwa kama vile na mtu kama Diamond Platnumz au Konde mwenyewe angepiga lile komba, sababu uandishi mzuri nini na nini, tungekuwa tunazungumzia vitu vingine. Lakini sasa unaposema Grammy, watu wazima wazungumzie Grammy hivyo. Wanajua, subiri nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi kinawachanganya. Wanajua, wanahisi nikiimba Kiingereza naenda kuchukua Grammy. Mziki sio lugha, mziki sio Kiingereza. Ndio maana wewe unasikiza ngoma ya Fally Ipupa, hujui hata Kikongo, una enjoy kusikiliza na unacheza, sio sherehe.
Unaucheza. Yes.
Mziki sio lugha. Ndio maana Fally alivyoenda kwa R. Kelly aliwaambia siwezi kuimba Kiingereza, nitaimba Kifaransa, ndio lugha yangu. Sasa yeye kila siku anaambia mimi naimba Kiingereza vizuri, umeleta nini hapa Tanzania? Zile nyimbo ambazo wewe ulizidharau ndio zimekubeba. Tole mfano Rayvanny yule pale, Tetema iko worldwide. Tetema aliimba Kiingereza? Tuongee tu ukweli sasa.
Hapana.
Na Grammy wanambania tu Rayvanny. Yaani Tetema inatakiwa ilete Grammy. Kama ngoma imefanywa mabara kibao, ana deserve. Shanisoma. Sasa piga mahesabu, Tetema ni Kiingereza.
Kiswahili ile.
Sasa Goma mpaka India, yani Wahindi wote wanasikiliza Tetema. Nchi ngapi kwa wanasikiliza tu Tetema? Sasa yeye kakalia kila siku, mimi naimba Kiingereza vizuri, mimi naimba Kiingereza vizuri. Grammy hailetwi kwa lugha ya Kiingereza. Grammy inaletwa kwa mziki mzuri.
Okay.
Ushaelewa? Mziki mzuri tu unaleta Grammy. Sio lugha. Imba Kiswahili vizuri, imba Kiswahili fasaha. Yaani kaa kwenye matamshi mazuri, dondoka vizuri, biti nzuri, isiwe copy. Inakuletea tu. Asikwambie eti mtu eti mpaka uimbe Kiingereza ndio unapewa Grammy. No. Bwana Jero anaimba Kiingereza kibovu tu. Mbona wanabeba? Na sio kwamba wanaimba Kiingereza kibovu, ndio Kiingereza cha kwao, wao kwao. Mtanzania una Kiswahili vizuri, una lugha nzuri, una kila kitu, una deserve kuzungumza kitu. Mbona sasa aliimba Zanzibar vizuri? Pwa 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 Zanzibar, yeah, Zanzibar pwe pwe pwe. Si sawa? Sasa Zanzibar wimbo mzuri, Kiingereza kingi. Yaani wewe unataka kumkaribisha mgeni kwa lugha ya Kiingereza wakati mgeni anataka kusikiliza Kiswahili. Mgeni anataka kusikiliza jambo, habari gani, ana enjoy Kiswahili. Lugha yake haitaki. Anaiongea kila siku, hataki hivyo vitu. Kwa kuna vitu inabidi tujifunze. Unapozungumzia Grammy ni kitu kingine.
Okay.
Ushaelewa? Ni kitu kingine. Nchi inakupa nafasi, usipitilize. Una deserve kufanya kitu kizuri kwa sababu una uwezo huo. Sasa kaa na watu vizuri, usidharau watu.
Sawa sawa.
Mtu ni watu, maisha ni watu. Usimdharau mtu kwenye maisha yako hata siku moja. Unayemuona mbele yako usimdharau hata siku moja. Hujui kesho yake na wewe hujui kesho yako. Ukiwa na pesa leo, usimtazame mtu kwa kumdharau, ukahisi yule ni fungu la kukosa, labda Mungu kakupa wewe, yule hajamuona. Mungu hajawahi kuumba maskini wala tajiri. Mungu kaumba binadamu. Hivi vingine tunavikuta duniani, kila mtu na juhudi zake. Kwa hiyo amini huyu kwenye juhudi zake atafikia pale ulipo wewe, na anaweza akakuzidi pale. Alafu wewe uliyemcheka utakuja kuchekwa wewe. Usimdharau mtu, hakuna anayejua kesho yake.
Sawa sawa.
Sasa hicho ndio kinawakuta wengi wasanii kudharau watu ambao anaamini ukaja kunaomba msaada, mimi sistahili sasa kumsaidia. Kesho yako unaijua. Unaamka si lolote si chochote, utamfuata nani? Utakuwa mgeni wa nani? Je, kwenu ulikuwa unaishi na watu vizuri? Ndio unaga msanii hataki kurudi kwao, kwa sababu wakati kapata hakusaidia nyumbani kwao. Alafu unakaa hapo unaanza kusema mimi maisha yangu mazuri, kwenu umefanya nini? Kuna kauli unatakiwa uzungumze baada ya kufanya jambo hata kwenu. Hata hapa kukataa, unarudi nyumbani. Mimi mbona kiasi niko Mwanza. Mimi nakaa Mwanza naishi Dar. Mimi nakaa Mwanza naishi Dar.
Una shida. Kokote kote.
Yaani ukija Mwanza mimi nipo. Na ukija Dar mimi nipo.
Ndio maana wananchi wa Mwanza huwezi kuambia kitu kuhusu H.BABA, huwezi. Diamond mwenyewe anakuambia mwenye Mwanza yake huyo kafika. Yaani tukimuona H.BABA ndo tumeiona Mwanza. Watu wanajua ah, H.BABA yule pale, hiyo ndo Mwanza sasa tumeiona. Na deserve kwa sababu mimi ndo msanii pekee ambaye nilichangiwa na wazee kuja kufanya kazi ya muziki Dar es Salaam.
Wazee walihusika.
Wazee walihusika. Ushaelewa? Na 2015 nikasimikwa kimila.
Ah.
Yes, yani wewe ndio kiongozi wetu wa kanda ya Ziwa. Wewe ndio kiongozi wetu wa kanda ya Ziwa kwa wasanii wote. Wewe ndio king, ndio mfalme, ndio chifu, ndio mtemi. Yani wewe ndio tunakusimika hapa.
Kwa nyumbani wewe mtemi H.BABA.
Yeah. Yani mimi kimila ni mkubwa.
Mtemi si unakuwa na baraka nyingi.
Ndio maana nimekwambia hivi. Mimi ndoto yangu moja tu. Huyu hapa Baba Levo. Nimekupa tu hiyo ndoto. Baraka hazitoki kwa mtu ambaye ana baraka. Wewe umeweza kumjua H.BABA leo?
Hapana.
Unanionaje ukinitazama?
Unashine mzee.
Sasa kawaangalia ambao nimewakuta mimi kwenye game wana hali gani, wakoje. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi nikijiona hivi mzima namshukuru Mungu. Siri kubwa ni hii.
Moja.
Usivute bangi. Usiwe mlevi wa pombe. Mambo ya unga achana nayo. Sigara achana nazo. Kilevi cha aina yote weka pembeni.
Na vyote utumii.
Siwezi kutumia kwa sababu ndio vinamfanya H.BABA kuwepo mpaka leo. Ndio maana na uwezo wa kumwambia mtu sipotei kwenye game kwa sababu na akili timamu.
Sawa sawa.
Siongei eti sijui nikiwa sober ndio niongee, sizungumzi hivyo. Mimi naongea kitu kutoka moyoni. Niko sawa. Sina shida yoyote ya kusema sijui kuna nini, sijui natumia ndio nizungumze, hapana. Na wasi vijana wote, maendeleo na maisha marefu ya mwanadamu usiyapunguze kupitia vilevi. Ogopa sana kitu ambacho unatumia unakunja uso. Ogopa sana. Ogopa sana kwenye maisha yako.
Sawa sawa.
Yaani unaona kitu unatumia wewe si unakunja uso, ogopa sana. Ndio maana kuna madogo wana miaka 20 tu kashazeeka. Na miaka 22 kashazeeka. Lakini hebu angalia sisi tukoje, ni kwa sababu tunaishi na watu vizuri.